Alright, welcome back. Huwa wanasema mke wa wenyewe ni sumu, na vile vile pia wanasema bwana ya wenyewe ni sumu. Katika kijiji kimoja cha pale maeneo ya Ukambani, kuna bwana mmoja ambaye aliweza kunyakuliwa na mwanamke fulani. Huyu bwana alikuwa amekwisha oa mwanamke wa kwake, lakini baada ya ugomvi wa hapa na pale na mke wake, akaweza kukosana juu ya mambo ya kifamilia pale nyumbani, na kashungwa ka side chick kamoja kakaweza kunyakua ule bwana wa ule mwanamke fulani pale mtaani. Wakakaa na yeye, akahama kwake, ule bwana akahama kwake, akaenda akarenti nyumba fulani na akawa anaishi na huyu mwanamke ambaye ni side chick. Baada ya kuishi pale, ule mwanamke ambaye ameolewa kirasmi na ule mwanaume akaanza kufanya uchunguzi wake ili akaweze kujua bwanake amekuwa akilala wapi na akiishi na nani. You can know ladies can trap you very fast more than men. Ladies wakianza kukuchunguza wanakunasa, kwa maana mitego yao inakuanga kila mahali. Unapata wanawake fulani wamewekwa mahali wakaanza kukuchunguza, unaenda wapi, unaenda wapi, unaenda wapi, na unaongea na nani, na una meet na nani. Baada wa uchunguzi wa kina, ule mwanamke alienda pale soko akajua nyumba fulani ndio ambapo ule bwanake anapokuwa akiishi na ule mwanamke fulani ambaye ni side chick wake. Baada ya ule mwanamke kujua, ule mwanamke rasmi kuwa ambaye ameolewa na huyu mwanaume kujua kuwa bwanake ana mpango wa kando na huyo mpango wa kando amekwisha mfanya kuwa mkewe baada ya kugombana na ule mke wake wa kwanza. Aliweza kwenda pale akaweza kumface ule mwanamke, akamwambia, ala, wewe Mwende, wewe ndio umechukua bwanangu na unaona tuko na watoto. Yeye amekuwa siku hizi hanitumii pesa za watoto, hatumii pesa za chakula, hatumii pesa za mahitaji, ni kwa sababu yako. Mwende, si uachane na bwanangu. Akamwambia, oh, nini, mimi aliniambia ananipenda, mimi aliniambia wewe unamdhulumu, humpei haki zake. Mimi nikampenda, nikamchukua na akaniambia ataweza kushughulikia mahitaji yangu yote pia. Mke wa wenyewe sumu, bwana ya wenyewe sumu. Baada ya muda fulani, ule Mwende aliweza kupata ujauzito. Ule mke wa kwanza aliweza kwenda pale tena, akamwambia, ala, Mwende, bado mnasonga na bwanangu na naona ya kwamba unashinda ukitapika. You mean sasa mko na ujauzito? Wacha tuone kama utafikisha miezi mbili tatu. Miezi mbili tatu ikakuja ikafika. Akarudi tena, ala, Mwende, mwanao amefikisha miezi 3. Okay, wacha tuone kama atafikisha 5 ama 6. Wakasonga wakasonga, wanapatana pale soko, hawaongeleshani, anaongeleshwa kikejeli. Unajua ile mambo ya kukejeli, ah, unaendeleaje na bwanangu? Ah, bwana ako vizuri, wacha tuone. Wakasonga wakasonga wakasonga, miezi 6 ikafika. Wanapatana pale soko, shughuli za, unajua information zinatoka kule mtaa, zinatoka kutoka huko, anaambiwa ndiye ndio ule ameenda soko leo, amebebwa na pikipiki fulani. Pia nayo mke wa kwanza naye anatoka mbio anaenda pale sokoni. Wanaweza kupatana, kutresiana pale, ala, Mwende, umefikisha miezi 8, wacha tuone kama ya 9 itafika na kama mtazaa. Ndio huyo Mwende akafikisha miezi 9, mwezi wa 9 ambao anahitajika kujifungua. Oi, Mwende kapelekwa hospitali, tumbo limefura kufura. Mwende kapelekwa hospitali ili akaweze kujifungua na bwanake. O, Mwende ndo huyo, siku ya kwanza amelia. Mwende ndo huyo, uchungu wa mwana unaye. Siku ya pili uchungu wa mwana, siku ya tatu uchungu wa mwana, siku ya nne uchungu wa mwana. Mwende ndo huyo amefanyiwa operation ya CS.
Ikabidi Mwende amejifungua, lakini amejifungua, yes, amejifungua, lakini kitu ambacho amejifungua si binadamu wa kawaida. Mwende amejifungua mtoto ambaye ni mlemavu. Hana masikio, hana macho, hana miguu yote miwili na hana mikono yote miwili. Oh my God, oh my world. Well, hata Mwende mwenyewe aliweza kupigwa na butwaa, akashangaa, oh my world. Nasikianga bwana ya wenyewe sumu, mke ya wenyewe sumu. Ule mama yeye hakuenda kule wodi kumwangalia, lakini alipewa information kitu ambacho kimezaliwa ama mwanadamu ambaye amezaliwa jinsi alivyo. Mwende akapigwa na butwaa na bumbuwazi, akaweza kushangaa. Na baada ya hapo, baada ya siku mbili tatu, ule mtoto hakuweza ku survive, aliweza kuaga dunia. Pole sana Mwende. Ni binadamu ambaye amezaliwa, binadamu ambaye hana hatia, lakini japokuwa ya ulemavu ambaye amezaliwa nao, the child that has been born is innocent. But why would you take someone's husband, someone's wife? Take care of yourself. Go and find someone who is genuine to you, who is not married, or if they are married, they divorced, and if they want you to be a second wife, let it be so. All right? So this life, in these lives of today, you need to be very, very careful whom you choose to stay with. If they don't want to stay with you, let them go. The earlier, the better. You can see what happened to Mwende. She was told, leave my husband alone. You will suffer in future. No, because the children of the first wife were suffering. The husband was not sending anything to them. But she decided to stay there. Kaa ngumu. Unaona, mwishowe kilichomtokea? Majonzi, kilio, na pia akaanza kuogopa hata ujauzito ambayo atakaweza kupata hapo mbeleni utakuwa wa mashida, mashida na mashida. Hiyo ndio ilizo, hicho ndicho kilichompata Mwende pale maeneo ya Ukambani. Na hii ni kitendo kimoja, maybe kuna zingine nyingi sana ambazo zinaendelea, ambazo hazijatokea huko kwa social media zikaweza kuexposiwa, lakini ni mambo ambayo yana happen humu duniani, Afrika au bara lolote. We need to be very careful when you date, get to know people. Kaweze kuchukua muda wako vizuri ili usikaweze kuwa na regrets hapo mbeleni. Kwa maana usipofanya hivi, regrets zitaweza kukupata, na wanasemanga majuto ni mjukuu na huja baadaye. Majuto ni mjukuu na huja baadaye, wakati ambapo you cannot reverse what has happened. Hili somo la Mwende na hili jambo ambalo liliweza kumtokea Mwende linatufunza ya kwamba heshimu ndoa za wenyewe. Zimejengwa kwa misingi ya uchungu mwingi, ya rasilimali mingi zimetumika pale kujenga ile ndoa. Na wewe tu unachomoka tu kule unajiita Gen Z ama millennials. Yes, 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 amenichagua mimi. Wapi? Chunguza kama ni kwa wenyewe, wacha. Ukivunja ndoa ya wenyewe, pia Mwenyezi Mungu ataweza kuvunja yako. Malipo ya siku hizi Mwenyezi Mungu hachelewi, analipa papo hapo bila ya kungoja. Si kama hapo kitambo ulikuwa ati italipwa. Malipo ya siku hizi ni hapa duniani. Tunamaliziana papa hapa. Marriage, yani una waste miaka 10 ama 15 ukijenga ndoa yako ili ikaweze kudumu. Ukaweze kuitwa baba, ukaweze kuitwa mama, ukaweze kuitwa shosho, ukaweze kuitwa guka. Na mwishowe kinyangarika fulani kinatokea pale pia kinasema wewe ni, na kama ni officially, kama amekuchagua official, wacha utambulisho kwa wazazi, mtambulishane kwa wazazi, ujengewe kwingine. Pia polygamy si mbaya, inakubalika. Polygamy family is also accepted. Ujengewe kwako, ukuwe na familia kwako, na familia kwanza usiharibu, msikizane mkaweze kuwa kimoja.
So guys, thank you for your time. Kama hauja subscribe, na kuomba ukaweze kusubscribe ili ukaweze kupata video zote ambazo nitakuwa nikiziweka mtandaoni. So until next time, it's a goodbye for now. Stay focused, be blessed na heshimu ndoa za wenyewe. Bwana wenyewe sumu, bibi ya wenyewe sumu. Until next time, it's a goodbye for now. Goodbye.